Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tupo hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane mwaka 2019 kwa malengo makuu mawili. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni wadau wakubwa sana kwenye mambo pia ya kilimo. Kwa maana kuna mashamba yanaweza kuungua, misitu, mashamba, kwa kuwaelimisha wananchi namna gani wanaweza wakatengeneza njia na kulinda mashamba yao yasiweze kuteketea. Kwa maana hiyo tumekuja na vitu viwili. Moja, kutoa elimu kwa wananchi. La pili, tumekuja na vifaa pia kuwaelekeza ili wajue namna gani wanaweza kupambana na moto ukiwa kwenye hatua za awali. Kwa maana hiyo, banda letu tumeligawa katika maeneo makuu matatu. Meza ya kwanza ni kwa ajili ya elimu, ambapo pia unaona kutakuwa na vifaa. Meza ya pili hapa tuko kwa ajili ya operation, vifaa mbalimbali ambavyo vinatumika ndani ya Jeshi la Zimamoto, japo havijaletwa vyote, vipo kwa kiasi chake. Na mwishoni kuna control panel ambapo pia kazi yake ni kumwarati mwananchi pindi moto unapotokea, kama atakuwa ameinstall ndani, ili aweze kutoka na pia viweze kugundua moto na aanze kupambana na moto ukiwa kwenye hatua za awali. Kwa ukianzia kule kama nilivyoeleza, pia tumekuja na vifaa kama vya aina mbili pale. Hii ni teknolojia mpya ambayo ipo, utaiona kwa ajili pia ya kuwaelimisha wananchi kuhusu teknolojia iliyoingia sasa hivi ambayo ni mpya na ni rahisi zaidi kutumika kuliko vifaa vilivyopo kwa vya kizamani. Haya ndio malengo makubwa ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kushiriki kwenye maonyesho ya Nane Nane. Zimamoto na Uokoaji. Lakini kina kivitendo itakiwa ianze uokoaji. Maana katika malengo makuu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwanza ni kuokoa maisha. Then ndipo tunakuja kwenye upande wa properties, vifaa, na maana yake nikimaanisha mali. Kwa maana hiyo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linahusika pia na maokozi ya aina mbalimbali. Nikimaanisha ajali za barabarani zinapotokea, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni mdau namba moja. Kwa maana hiyo ni waase pia wananchi wanapoona ajali yoyote barabarani au kuporomoka kwa jengo, mtu wa kwanza kuitwa au taasisi ya kwanza kuitwa ni Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, ambalo ndio kazi yake. Maana yake anaenda kuokoa nini? Maisha kwanza, mali baadaye. Si kwamba limejikita nikiongelea barabarani, pia ukiangalia hapa tumekuja na vifaa mbalimbali. Kuna hiyo hapo ni mambo ya uzamiaji. Kwa hiyo tuna kikosi cha kuzamia majini ambacho wanaweza kwenda kufanya maokozi majini pia inafanya, tunafanya. Kwa tuko katika maeneo hayo. Okay, swali lako umesema huku tunajifikia, tumejipanga vipi? Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tumejipanga vizuri sana. Hapo mwanzo tulikuwa tuko mikoani tu, kwenye mikoa, makao makuu ya mikoa ndio Jeshi la Zimamoto lilikuwa linakuwepo. Kwa hivi sasa ukiangalia tumekwenda mpaka wilayani, lakini target zetu ni kufika mpaka kijijini. Tunakwenda hatua kwa hatua pale hali ya kifedha inaporuhusu, serikali inapowezesha tunakwenda. Lakini tuseme kwa mfano kwa sasa hivi, si kwa mfano, ni uhalisia uliopo, serikali ya awamu ya 5 imejipanga vizuri, tuna uhakika kwamba baada ya muda fulani Jeshi la Zimamoto itakuwa namba moja, kwa maana tutafika mpaka vijijini kwa jinsi ambavyo kuna hatua ambazo zinaendelea, ziko kwenye process.